Mwandishi wa habari na mpiga picha wa kituo cha Fox News Pierre, aliyekuwa na umri wa miaka 55, ambaye alikuwa na makazi yake jijini London, ameuawa katika shambulio la majeshi ya Urusi katika mji wa Horenka nje kidogo ya mji mkuu wa Kyiv nchini Ukraine. Mwandishi huyo alikuwa akisafiri na mwandishi mwenzake Benjamin Hall mwenye umri wa miaka 39 ambaye alijeruhiwa katika shambulio hilo, anayeendelea kupatiwa matibabu jijini Kyiv. Akimzungumzia mwandishi huyo ambaye ameacha mke na watoto watatu wa kike, mkurugenzi wa Fox News Suzanne Scott amemuelezea marehemu kama mwandishi shujaa aliyekuwa akifuatilia na kufuata miiko ya kazi zake na kueleza kwamba mkewe na wanaye walikuwa wakisubiri mwili wa mpendwa wao jijini London. Mkurugenzi huyo amesema mwandishi huyo alikuwa tegemeo kwani aliripoti kwa ufasaha kutoka maeneo yenye vita ikiwemo Iraq, Afghanistan, Libya, Somalia, Palestina na Syria, na kuongeza kwamba siku zote alisimamia weledi wa kazi yake. Ameongeza kuwa kipaji chake na moyo wa kujitoa katika kazi yake kama mwandishi, mhariri, mpiga picha na mzalishaji wa vipindi hauwezi kufananishwa na mtu yeyote. Scott ameongeza kwamba mwandishi huyo alikuwa tegemeo kwa shirika hilo la habari, hasa kujitoa na jinsi alivyokuwa akiripoti habari za Afghanistan hasa baada ya majeshi ya Marekani kuondoka nchini humo. Taarifa zinaeleza kuwa mwandishi huyo alitunukiwa tuzo ya mashujaa wasiotajwa mwishoni mwa mwaka uliopita, ambayo hutolewa na shirika hilo la habari kila mwisho wa mwaka kwa waandishi waliofanya vizuri katika kazi zao. Maafisa nchini Ukraine wamelaani shambulio hilo na kueleza kwamba marehemu alikuwa amevalia mavazi yake ya kazi yaliyomtambulisha kama mwandishi wa habari na kueleza kwamba majeshi ya Urusi yamekiuka haki za kibinadamu na haki za upatikanaji wa habari za kweli kutoka vitani kwa kumuua mwandishi huyo. Mauaji ya mwandishi huyo yametokea siku mbili tu baada ya mwandishi mwingine wa habari aliyewahi kulifanyia kazi shirika la habari la New York Times Brandy Leonard kuuawa Jumapili iliyopita baada ya majeshi ya Urusi kulishambulia gari alilokuwemo pamoja na watu wengine wawili ambao walijeruhiwa vibaya. Irina, mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine, ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook kwamba mwandishi huyo na wenzake wametendewa makosa ya uhalifu wa kivita na majeshi ya Urusi. Kwa update zaidi ya kila kinachoendelea kati ya Urusi na Ukraine, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.